Haja zetu Baba yetu, peke yetu hatuwezi. Uwepo wako Bwana uwe nami. Haja yangu Bwana wangu, peke yangu sita.
Kuingiza adui wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu.
Aha.
Kama tunavyowalea watoto, tunadhani ni rafiki mzuri. Dhambi ni sumu inayoleta kifo, dhambi ni sumu inayoleta kifo. Wanadamu tunavyolea dhambi, kama tunavyowalea watoto, oh, tunadhani ni rafiki mzuri, kumbe ni sumu inayoleta kifo, kumbe ni sumu inayoleta kifo. Dhambi ni dhambi inaleta mauti, epuka dhambi, mwisho wako ni mauti. Tuseme vipi tena kwa machozi? Tubuni dhambi mpate okoka, tubuni dhambi mpate okoka. Dhambi ni dhambi inaleta mauti, epuka dhambi, mwisho wake ni mauti. Tuseme vipi tena kwa machozi? Dhambi ni sumu inayoleta kifo. Wa kuita anakusihi kwa upole mwingi, epuka dhambi mauti. Dhambi ni sumu inayoleta kifo, dhambi ni sumu inayoleta kifo. Dhambi ni dhambi inaleta mauti, epuka dhambi, mwisho wake ni mauti. Tuseme vipi tena kwa machozi? Tubuni dhambi mpate okoka, tubuni dhambi mpate okoka. Dhambi ni dhambi inaleta mauti, epuka dhambi, mwisho wake ni mauti. Tuseme vipi tena kwa machozi? Tubuni dhambi mpate okoka, tubuni dhambi mpate okoka. Dhambi ni dhambi inaleta mauti, epuka dhambi, mwisho wake ni mauti. Tuseme vipi tena kwa machozi? Tubuni dhambi mpate okoka, tubuni dhambi mpate okoka.
Tuongeze tena makofi mengi kwa Yesu. Piga makofi mengi ya kutosha kwa Bwana. Niombe praise team tuweze kusonga hapa mbele, tuweze kumwabudu Mungu kwa ajili ya kumuinua mtumishi.
Haja zetu Baba yetu, peke yetu hatuwezi. Uwepo wako Bwana uwe nami. Haja yangu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako oh, uwe na uwepo wako, uwepo wako uwe nasi, uwepo wako uwe na uwepo wako uwe nami. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, njaa yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu.
Yafike kwako,
Jina la Yesu Kristo Bwana aliye hai. Wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme wa falme, Bwana mabwana. Asante kwa ajili ya jioni hii ambayo Mungu umetupa tena neema, si watoto wako kuisogelea tena madhabahu yako. Asante kwa ajili ya makutano haya. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa ajili ya mamlaka zako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasogea tena kwa madhabahu yako e Bwana. Nahitaji Mungu ukaseme nasi, sema na watoto wako e Bwana tuna kiume, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakataa kila aina nguvu zote za giza, kila aina nguvu za adui. Sikia, na achilia damu ya Yesu Kristo kwenye malango ya mahali hapa, na achilia damu ya Yesu Kristo kwenye hii ardhi ya mahali hapa, na achilia damu ya Yesu Kristo kwenye anga la mahali hapa. Mungu, sema na watoto wako e Bwana jioni ya leo, endelea kusema nao e Bwana kwa huruma. Mungu, nahitaji kuona nguvu zako e Bwana zikitenda kazi katikati ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Hayo mapepo na majini sikia, tunatangazia vita siku ya leo. Hamna mamlaka juu ya watu wa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Endelea kusema na wana wako e Bwana katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ukaseme na watoto wako jioni ya leo, ukaseme nao e Bwana kwa sauti ya upole. Nahitaji kuona nguvu zako e Bwana zikitenda kazi katikati yetu. Nguvu zako Mungu zikitenda kazi katikati ya watoto wako. Nguvu zako Mungu zikitenda kazi katikati ya wana wako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu atuhudumie sasa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Hebu mpigie tena Jehova makofi mengi, piga makofi mengi. Piga, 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 piga makofi kwa Jehova aliye hai. Alafu keti kwenye uwepo wa Bwana. Alafu mkaribishe jirani yako, mwambie karibu kwenye mkutano siku ya leo. Niwachukue tena nafasi hii kukaribisha mkutano kwenye mkutano huu wa Injili, ikiwa siku yetu ya pili ya mkutano, na tumeona Mungu akisema nasi siku ya jana, na ataendelea kusema nasi siku ya leo, na atasema nasi siku ya kesho, na ataendelea kusema nasi. Sema amina. Natamani tusome neno la Mungu itakayotuongoza katika siku ya leo kutoka Injili ile ya Yohana Mtakatifu, ile sura ya 5 kuanzia ile aya ya kwanza hadi aya ya 9, na neno la Bwana linasema: baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matayo matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Hebu jirani, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jana tuliangalia kisa Cha mtu mmoja anaitwa Naaman. Na Biblia yangu ilisema kwamba Naaman alikuwa jemedari wa jeshi wa Shamu. Na Biblia yangu ikisema kwamba pamoja kwa jemedari wa jeshi la Shamu alikuwa amewahi kushinda vikosi vingi, maana Bwana alimpa kushinda vile vita kwa shinda wa Shamu. Lakini pamoja na heshima ambayo alikuwa nayo, Biblia yangu ikaniambia kwamba alikuwa ana tatizo la ukoma. Na kwa sababu alikuwa na tatizo la ukoma, wakati wa vita walikwenda wakamchukua binti moja mateka wa Israeli, wakampeleka nyumba kwa Naaman ili afanye kazi ya house girl kwa Naaman. Kwa ile binti wakati anafanya kazi akamuona Naaman kwamba ana tatizo la ukoma, akaongea na mama yake kule jikoni, akamwambia, sikia, kule nyumbani kwetu Samaria kuna nabii ambaye anaweza akamponya bwana wangu ukoma wake wote. Kukawa kuna mtu akasikia habari hizo, akaenda kwa Naaman akampa taarifa ya kwamba yule binti ambaye amemleta kwa mateka ambaye ni house girl amesema kwamba kule kwao Samaria yuko nabii ambaye anaweza akamponya bwana wake ukoma wake. Na ndipo mfalme wa Israeli akaandika waraka, akamwandika mfalme wa Israeli akamwambia, mara upatapo waraka huu naomba umponye Naaman ugonjwa wake wote. Naaman akachukua vitu vya thamani, akachukua fedha, akachukua farasi, akachukua na punda na kila kitu cha thamani, akaenda kwa mfalme wa Israeli ili aweze kumponya ukoma wake. Alipomwendea mfalme wa Israeli akampa ile waraka. Mfalme alipousoma ile waraka akararua mavazi yake. Biblia yangu inasema kwamba mfalme akasema kwamba mimi ni nani niwe hata nuishe? Sikia nikwambie, alikuwepo nabii Eliya. Aliposikia habari zile akamwambia, mwambie mtu wangu aje kwangu asikie, ajue kwamba aitajua kwamba hapa Israeli yupo nabii ambaye anaweza akamponya ukoma wake. Akazungumza, akaenda akamwambia, mimi nimekuja sasa ili uweze kuniponya ukoma wangu, akidhani ya kwamba nabii angeliweza akamsafisha kwa mkono wake, lakini sivyo ilivyokuwepo. Biblia inasema kwamba akamwambia, sikia, nenda ukaoge mara 7 katika mto Jordan. Yule Naamani akakasirika, akaona kwamba amedharauliwa, akataka kuondoka aende zake, lakini wafanyakazi wake wakamshauri, wakamwambia, sikia nikwambie bwana, ungeambia kwa jambo likubwa tungefanya zaidi. Biblia yangu inasema kwamba Naamani kwa shingo ya upande akaenda akajaribu kuchovya mkono wake kwenye mto Jordan, akashusha mara ya kwanza, akashusha mara ya pili, akashusha mara ya tatu, mara ya saba. Biblia inasema kwamba mikono yake ikawa kama ngozi ya mtoto mdogo. Maana kwa nini? Kwamba ukoma wake ukawa umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ananiambia kwamba Biblia inavyoniambia kwamba kuna huyu binti ambaye alikuwa ni house girl, ambaye ni mtu ambaye alizaraulika, ambaye alikuwa asikilizwi, aliweza kumponya Naamani ukoma wake. Sikia nikwambie, usije ukamdharau mtu mdogo, anaweza akawa ndio amebeba kusudi la maisha yako. Inaweza akawa amekudharau leo ya kwamba hauwezi kitu, lakini kumbe ndio wewe umebeba kusudi hatima maisha yake. Hawakujua kama huyo binti alibeba hatima ya uponyaji wa Naamani. Hata kama leo amekudharau, sikia, usipate shida ya kwamba wewe lipo kusudi la Bwana juu yako. Endelea kupiga kazi ya Bwana, kwa maana kuna kusudi la Bwana. Walimdharau huyu binti, lakini baadaye alikwenda kubeba kusudi la uponyaji wa Naamani. Hata leo nakwambia, sikia, Mungu anaweza akakufanya wewe ukawa mkubwa katikati ya wakubwa. Nataka nikwambie, sikia, usikate tamaa. Yuko Bwana aliyekuumba, anajua maisha yako aliyosema, na alikujua tangu tumbo mwa mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Acha leo anidharau, acha kesho akudharau, lakini wewe ndio umebeba hatima ya maisha yako.
Wewe umebeba hatima ya familia yako, wewe umebeba hatima ya nchi. Hawawezi kujua kwa sasa, lakini watakuja kupiga sauti baadaye watakapokuona ukuu wa Bwana juu yako. Haya, ungempigia Yesu makofi. Walimuona ile binti hafai kitu. Acha wakudharau Bwana. Ipo siku ambayo watajua ya kwamba lipo kusudi la Bwana, ndio maana leo uko Bommaji. Lipo kusudi la Bwana, ndio maana upo kwenye familia. Lipo kusudi la Bwana, ndio maana leo uko mahali hapa. Piga kelele, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, usije ukashangaa watu wanakudharau ukaogopa. Kudharauliwa sio ishu. Ishu umembeba nani? Sema amina. Nakumbuka mwaka fulani nilialikwa kwenye mkutano wa Injili Tanga. Alikuwa amealikwa mchungaji mmoja maarufu sana hizo, lakini kwa bahati mbaya akapata dharura, akanituma nikiwa mtoto mdogo. Akaniambia, hebu nenda kule ukapiga injili. Wale mabwana wakanipokea, lakini si kama walivyokusudia moyoni. Wakaniweka katikati ya watu kwamba mimi sio sifai stahili. Lakini wakati wa kuhubiri sasa, Bwana akanipa mafuta, nikapiga injili, watu wakaokoka wengi. Wakasema hatukujua mtumishi wa Bwana, wewe nisamehe. Nataka nikwambie, pamoja na wana kwa ni mdogo, una kitu kikubwa cha thamani umebeba. Umembeba Yesu Kristo ambaye ndiye anayefanya uwepo hapo ulipo. Acha wakudharau leo, kesho umebeba hatima yao, watakuja kupiga sauti baadaye. Nataka nikwambie, sikia, wakikuona wewe ni mdogo leo, kesho watakukumbuka. Nataka nikwambie, sikia, ukiangalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, ukianza kusoma kuanzia ile aya ya kwanza mpaka 37, utakuta ni habari za Yesu Kristo. Baada ya kumzika, kumua Yesu Kristo, wakamtesa, wakamua, wakamzika kaburini, wakijua kwamba huyu jamaa hatarudi tena. Yaani Yesu aliwaambia wale mitume, sikia, msiondoke hapa ndani mpaka nitakapowaletea kusudi la Bwana. Biblia yangu inasema ya kwamba ilikuwa ni wakati wa siku ya Pentekoste, Roho wa Bwana akashuka akashukia mitume, watu wakaanza kunena kwa lugha ambayo kila mmoja alijua, akasikia kwa lugha yake. Wachaga wakasikia Kichaga, Wapare wakasikia Kipare, mitume wakasikia kwa lugha yao, Wasambaa wakasikia Kisambaa, Wanyakyusa wakasikia Kisambaa. Wakasema, sikia, hao watu wamelewa kwa mvinyo. Lakini ngoja nikwambie mtu wa Mungu, sikia, Petro akasikia maneno yale. Bwana Yesu asifiwe. Petro akasikia wanadhihaki ya kwamba hao watu wamelewa kwa mvinyo asubuhi. Petro akaanza kuhubiri neno la Bwana, akawaambia, sikia, hao watu si kana kwamba wamelewa kwa mvinyo, lipo kusudi la Bwana ambao liko juu yao. Aliwaambia wasitoke mahali hapa bali atakapoleta ahadi yao. Hao watu wamejaa nguvu za Mungu. Maana hao watu wana upako usio wa kawaida, sio upako wa kwenye mafuta, sio upako wa kwenye maji. Leo hii watu wanateseka na upako na machupa. Leo nikwambie, sikia, hakuna maji ya upako, ila kuna Yesu mwenye upako, yuko Roho Mtakatifu mwenye upako. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, sikia, wasikudanganye ukabeba mafuta ya upako. Yako mafuta ya upako ambayo Roho Mtakatifu peke yake. Petro akapiga injili. Bwana Yesu asifiwe. Petro akapiga injili, akawahubiria wale watu waliomuua Yesu. Mwisho wa siku wale watu wakachoma mioyo yao. Biblia yangu inasema kwamba hao watu wakachomwa mioyo yao, maana neno la Bwana liliingia ndani yao. Wakasema ya kwamba sasa tuwatendeje ndugu zetu hawa? Lugha ni kwamba walimtesa Yesu Kristo akamua. Sasa nini kinachotokea ndani yake? Kinatokea ni dhambi na hukumu ya Bwana. Sasa wanatafuta suluhisho la maisha yao, wanasema tuwatendeje watu hawa? Wanachotaka ni suluhisho, wanataka majibu. Kama wewe leo unavyotafuta majibu ya maisha yako. Sasa nimekwisha kuishi kwa waganga miaka mingi, nimeteseka miaka mingi kwa waganga, nitapateje kupona? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sikia. Petro akawaambia, sikia, tubuni mkabatizwe kila mtu kwa jina lake. Ndilo suluhisho ambalo Petro aliona. Akamwambia suluhisho ni kwenda kutubu. Kama walimuua Yesu Kristo ambaye hakuwa na hatia ndani yao, sasa wanapaswa watubu dhambi zao. Hata leo nakwambia mtu wa Mungu, sikia, haijalishi ya kwamba umeishi kwenye dhambi muda gani, nakwambia ukitubu dhambi zako leo unakwenda kupokea nguvu ya uponyaji. Na jioni ya leo nakwambia Anatamani kuona wewe ukitubu dhambi zako. Sema amina. Haleluya, haleluya. Akamuuliza Petro, tufanye nini? Petro akasema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake, maana waliona pasipo toba hakuna ondoleo la dhambi. Petro akawahubiria wale watu habari sawasawa. Petro akawaeleza habari za Yesu Kristo ya kwamba yule ambaye mlimuua sasa yupo hai, amefufuka. Yule ambaye mlimuua leo anatembea, anaponya watu, na ndivyo atakavyokuponya siku ya leo. Wako watu ambao watapokea uponyaji siku ya leo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sikia, hata kama umelala kwa muda mwingi kitandani, yupo Yesu mtenda miujiza ambaye atakutendea miujiza siku ya leo. Na ndivyo tunavyoona siku ile ambayo Yesu alipotembea kule Yerusalemu. Hakuna kitu kibaya kama kuuguza. Ukiwa unaumwa, watu watakutembelea ni siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mwisho wa siku wataanza kutuma watu. Mwisho wa siku wataanza atakupigia simu, anaendeleaje huyo? Kwa nini? Wamechoka kukuuguza. Maana wanatamani hata leo ufe ili kwamba wawe huru, wamechoka. Na Biblia inaniambia kwenye eneo tulilosoma kwamba ilikuwa siku ambayo sikukuu ya Wayahudi, na kawaida sikukuu ya Wayahudi walikuwa wakienda Yerusalemu kusherehekea sikukuu. Biblia inasema na Yesu alikwenda Yerusalemu kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Kiyahudi. Na kule Yerusalemu Yesu akatembelea birika ambalo ilijulikana na watu wengi sana kwa lugha ile kwa Bethesda. Na eneo lile watu, Biblia inasema kwamba jamii kubwa ya watu waliamini ya kwamba wakiingia kwenye birika ambayo ikitibuliwa wanakwenda kupokea uponyaji wao. Biblia inaniambia kwamba hapa kuna mtu ambaye alikaa kwa muda miaka 38. Sio mchezo, sio mchezo. Miaka 38 anaumwa. Amekaa pale akisubiria birika litibuliwe. Lakini inapotibuliwa anaingia mwingine mbele yake. Ye anazidi kubaki pale, hakuna uponyaji. Yesu alimwona mara kwa mara, na ndipo Yesu alipomsogelea akamwambia, ndugu yangu, unataka kuwa mzima? Yule bwana utaona anaanza kuleta sababu, anasema mimi niko hapa miaka mingi, sina mtu akunitia birikani. Ndio maana ya kutibuliwa anaingia mwingine ndani yangu, mbele yangu, kwa mimi nabaki hapa hapa. Huu ni mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, miaka 10 tayari, miaka 30, na huu ni mwaka wa 38. Anamwelezea Yesu miaka 38 anaumwa. Sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 38. Leo ukiuguza mtu miaka mitatu tunasema bora afe akapumzike. Bwana Yesu asifiwe. Miaka miwili tunasema afadhali amekufa apumzike. Huyu miaka 38 anaumwa. Na Yesu akamwambia unataka kuwa mzima? Sema sina mtu akunitia birikani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sikia, hata kama hauna mtu akutia birikani, yupo Yesu atakutia birikani siku ya leo. Yesu akamwambia yule bwana, sikia, jitwike godoro lako uende. Yule bwana akajitwika godoro akaenda akiwa mzima. Na mimi natamani jioni ya leo ujitwike godoro la Yesu. Umekuja ukiwa unaumwa, uende ukiwa mzima kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa una kazi, ukapate kazi kwa jina la Yesu Kristo. Oh, ya. Piga kelele kwa Yesu, sema amina. Wanasema sina mtu akunitia birikani. Wanafikiri labda uponyaji ni kwa ajili ya mtu. Hapana. Oh, uponyaji ni Yesu peke yake ndiye anayekwenda kuponya. Hata kama waganga wamekutesa, unalala usiku, wachawi wanatembea kwenye bati, sikia, leo ni siku yao ya mwisho, hawatarudia tena hiyo tabia. Na wasipookoka, natangaza kifo kwa wachawi, lazima waokoke waje kwa Yesu. Leo moto utawawakia huko walipo. Nataka nikwambie, sikia, hata kama ni mganga atakufa kama asipotubu. Akasema tuwatendeje watu hawa? Bwana Yesu asifiwe. Anasema hawa watu watawafanyia jambo gani? Maana yake wamekwisha kuteseka kwa muda mrefu. Leo hii wanataka suluhisho. Kama wewe unavyotaka suluhisho leo hii la majibu yako ya maisha yako, kwamba umelima, kila ukilima wanakuja kuvuna.
Umelima mihogo wanakuja kuvuna usiku. Umelima mpunga wanakuja kuvuna usiku. Umelala usiku wanaenda kulimisha. Ngoja nikwambie, sikia, hatima yao imefika siku ya leo. Naye tangaza Yesu Kristo atakwenda kuwa suluhisho la maisha yako jioni ya leo. Ya. Piga kelele kwa Yesu, sema amina. Ngoja nikupe kipande. Kupe kipande kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Yuko bwana mmoja nyumbani kwake alimuuguza mke wake kwa miaka mingi. Kila akija kanisani anamuomba, tunaomba, anaondoka. Mwisho wa siku akaja akaniambia, mtumishi wa Mungu, sikia, kwani hakuna maombi ya kuomba huyu mama afe tu? Maana naona anateseka kwa muda mrefu, kwa sababu nimetoa pesa nyingi kwa ajili yake, nimekwenda kwa waganga alikusumbanga, nimekosa dawa, nimekwenda kumepigwa hela zangu za kutosha, hakuna maombi ya kuomba ili afe. Hebu mtazame jirani yako, alafu eti ni mume anampenda mke wake. Upendo si upendo? Anatamani aondoke kwa sababu ya ugonjwa. Lakini Biblia yangu inasema ya kwamba ukifunga ndoa, inasema kwamba nitaishi wakati wa shida na wakati wa raha. Maana ukiwa kwenye magonjwa na wakati wa shida, ukiwa kwenye raha sio wakati wa raha tu, kuna wakati mwingine lazima utabiri umtafute Mungu kwake. Unapotembea kwenye magumu ndipo Bwana anafungua ile milango. Sema amina. Usipate shida. Akaniambia mtumishi, tuombe basi afe. Nikamwambia hapana, lipo kusudi la Bwana. Tukamwambia huyu hatuwezi tukaomba afya, hapana. Tutamwambia Mungu atimize mapenzi yake. Akasema hapana mtumishi, nimeteseka sana, siendi kazini, watoto wamerudishwa ada, sina namna kufanya kazi, hata kazi wamenifukuza sasa, sina kipato chochote, lakini huyu mama ndio kizingiti kwangu, ila akifa tu maisha yatakuwa vizuri. Nikamwambia unasemaje? Tuko Muhimbili. Unasemaje? Moyo wako unasemaje? Akaniuliza, muulize, naomba tu afe. Tukalitia jina la Bwana, na Mungu kama uishivyo, kama unataka huyu mama aendelee kuishi na asimame, aendelee na maisha yake kama kawaida. Oh, hata kufa bali ataishi, ili atangaze mapenzi ya Bwana na makusudi ya Bwana. Tukatoka tukaenda nyumbani. Wiki ikaisha, mama hali inazidi kuwa mbaya. Akaniambia mtumishi, nafanyaje sasa? Nikamwambia hapana, lipo kusudi la Bwana, anakupitisha mahali, mwisho wa siku utapona. Tukakaa wiki ikafuata, akaambia vipi, anaendeleaje? Amesema leo anataka sakramenti ya meza ya Bwana. Tukaenda kumwambia pastor, kuna mtu pale anataka sakramenti. Akaenda akamshirikisha. Baada ya wiki ile mama akanyanyuka akaanza kutembea. Na akaniambia mpaka leo ile mama anatembea. Kwa nini? Kwa sababu Bwana aliweka kusudi ndani yake kwamba kama Mungu hajaruhusu ufe, hautakufa hata wachawi wafanye namna gani, hautakufa kwa mpaka kusudi la Bwana litimie. Mwambie jirani yako, mpaka kusudi la Bwana litimie. Hapa hakuna kufa ovyo ovyo, tutaendelea kuishi tukikusudia kusudi la Bwana. Sema amina. Yule mama mpaka leo anaishi, anakuja ibadani wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwambia Mungu muue, angemua eti asingekufa mpaka kusudi la Bwana litimie. Maisha unayopitia wewe magumu, usione shida, lipo kusudi la Bwana mbele yako. Unakokanyaga pabaya, unapoona pagumu, lipo kusudi la Bwana. Ukiona tunatembea barabarani, tumebeba kusudi la Bwana. Hata mtu akuondoe duniani halitaisha kusudi la Bwana. Ndiyo Ayubu akasema, na makusudi ya Bwana hayawezi kuzuilika. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia kusudi la Bwana lisifanyike. Kama Mungu ameniweka kuendelea kuishi, nitaishi. Oh, wachawi sikia, niwaambie sikia, hamtaweza kuua watu wa Bwana mpaka kusudi la Bwana litimie. Natangaza mwaka wa kubalia ndio sasa. Huu ni mwaka utajiri, na Mungu ameniambia nikwambie siku ya leo, sikia. Oh, pokea mafanikio kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hautakufa bali utaishi ili uyatangaze mapenzi ya Bwana. Sema amina.
Wamekuja wakaweka tunguli, mlango umeruka, lakini bado unaendelea kuishi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati nikiwa kijiji fulani napiga injili, wakaja akatuwekea nazi, wakasema akaweka nazi na mayai matatu. Asubuhi mwenzangu ananyanyuka, alikuwa mratibu, anafungua mlango anakuta kuna mayai matatu, alafu kuna nazi mbili. Akasema hawa watumishi lazima wafe. Wameandika karatasi, maandishi yameangalia kushoto. Nikasema wanasemaje hapo nje? Baba, hapa ndani, hapa nje kuna nazi. Nikamwambia sikia, kuna nazi na nini? Kuna na mayai matatu. Nikamwambia huyu alete haya mayai hapa. Nikaangalia kama ni mazima. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona yale mayai ni mazima. Nikamwambia sikia, hebu mwambie huyu jamaa ametuletea kitafunio cha asubuhi. Kama waliweka sisi tufe, hatutakufa. Nikachukua nikaachilia damu ya Yesu. Nikawaambia wamama jikoni, naomba mumchemshia mayai. Wakasema mtumishi, kila utakufa hapa hafi mtu. Nikamwambia hizi nazi ambazo wamepasua sio shida. Mama, hizi nazi mkaongee maharage tupate ugali sawa sawa. Walijua sisi leo hatuna mboga, wametuletea mboga. Bwana Yesu asifiwe. Wakashangaa sana, wakafikiri tunakufa sisi kesho, wakati siku tatu tufe. Maana yale mayai ukila siku tatu unakufa. Wameandika mahali maandishi ya kukoroga namna hii. Alafu akaka na maji ya chupa ya uhai. Ya kule kwenye maji wameweka jani la nanasi. Alafu wameweka kiwembe, wameweka kule ndani. Nikamwambia usipate shida mwanangu. Haya maji tunaweza tukanawia uso tukaishi. Haleluya. Tukapiga mayai siku ya kwanza nipo. Siku ya pili anatazama na jamaa yupo. Siku ya tatu na mpaka leo nipo. Ngoja nikwambie, hapa kalitimia kusudi la Bwana, ndipo utakapoondoka duniani. Hautakufa bali utaishi. Hata waloga watakapologa, hautakufa utaishi. Kama mwana amenituma, acha nifanye kazi ya Bwana. Nawe fanya kazi ya Bwana, maadamu Mungu amekutuma. Hata kama amekuloga, kesho atakuona unatembea sawa sawa. Usipate shida, yupo Yesu tunayemhubiri, ana nguvu kuliko watu wote. Sema amina. Tukapiga mayai na ilikuwa ni nzuri sana na kushuhudia. Tukuta vile vibanda wamevitengeneza vile, wana vibanda vidogo vidogo huko hakuna. Wameweka kibanda ndani yake kuna bendera nyekundu. Vile vibanda tukivikuta tunavipiga teke tunaondoka. Wanajua jamaa watakufa hawa, hatukufa mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo tupo na nitaendelea kuhubiri. Ya. Nitampiga shetani mpaka ajue ya kwamba duniani si mahali pake. Aache watu wa Mungu waishi Bwana. Hakuna atakayekufa kwa kusudi la shetani, bali atakufa kwa kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa unayeumwa. Wakati wa Bwana ukifika, wakati wa Bwana ukifika utakufa, lakini si mchawi akuloge. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kwa nikupe kipande kingine. Tumeenda kule kwetu. Kwetu tunapenda matambiko. Ndio matambiko. Mimi ni Mchaga. Na kama ni Mchaga tunakusanya yale mafuvu ya watu wa zamani waliokufa, tunaweka sehemu moja. Na tunaotesha pale masale. Kwa hiyo wanaamini ya kwamba kama kwenye birika hili, ukija Dar es Salaam ukiwa unaumwa, unabidi urudi nyumbani, unanunua mbuzi. Alafu unaanza kuzunguka kwenye yale makaburi, unazungumza maneno. Babu, nimeenda Dar es Salaam kutafuta pesa, naomba unilinde, naona sifanyikiwi. Unaenda unachinja yule mbuzi, kisha mchinja yule mbuzi. Unajua unamchinjaje? Yule mbuzi unapomchinja unatakiwa unapiga kisu kifuani. Ukipiga kisu kifuani, damu ikitoka ikimwagika kuna huku, unaamini kwamba hawa wazee wamefanyaje? Wamepokea. Sasa wakati huo ndugu yangu mmoja akaleta mbuzi, akazungusha akazungusha. Mimi nikamsali, nikamtazama, anazungusha mbuzi yake, akatazama. Baadaye ile mbuzi wakamchinja. Nikatazama kama hii mnyama sili. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda zangu Boloko kutafuta maisha. Nikarudi wamemaliza. Alafu kesho yake nikawa na hasira Nikamwambia mdogo wangu, sikia, ngoja kwanza asubuhi tutakata yale masale. Asubuhi tukaamka tukaanza kukata yale masale. Baba akashtuka akasema, mwanangu utakuwa kichaa, usikate wewe unakatwa mpaka umwage pombe kwanza uambie wazee. Nikamwambia hapana, hapa namwaga damu ya Yesu, hakuna cha masale tena hapa. Tukakata yale masale, mpaka leo hakuna masale na ninajenga hapo nyumba nitaishi. Piga kelele kwa Yesu, sema amina. Sitaogopa miungu, hakuna kutumikia miungu mingine. Ukitegemea miungu ya kigeni, you are going to die, utakwenda kufa. Lakini ukimtegemea Mungu aliye hai, hautakufa bali utaishi. Baba akasema, mwanangu utakwenda kuwa kichaa. Na baba yangu amehudumu mzee wa kanisa zaidi ya miaka 30. Anakwenda kanisani, akirudi kwenye matambiko kama kawaida. Yaani ndio ni mzee wa kanisa, haoni shida kutambikia, na ametumika kwa miaka mingi. Inawezekana hata mimi walipeleka kwenye madhabahu zao za kimila zamani, sijui, wakatoa na sadaka kule, sijui. Lakini baba ni mzee wa kanisa, mama ni mzee wa kanisa. Hebu unaonaje hapo? Mama anaenda kuabudu kule, anamimina vile vidude vile maziwa, anawaambia mizimu wa wabibi, huyu mtoto anaenda Dar es Salaam, naomba mlinde. Baba kuna anaenda kuzungumza, anamwaga mbege, anaambia Jumapili kanisani na Biblia. Ya, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, sikia. Sitatumikia miungu mingine, namtumikia Bwana aliye hai. Bwana ndio ana uzima. Nami nikwambie ya kwamba sikia, acha Mungu ya kichawi, umtumikie Mungu aliye hai, ndipo utaenda kuona baraka zake. Hakuna baraka nyingine kama baraka za Mungu aliye hai. Na jioni ya leo natoa unabii kwako, sikia, ukafanikiwe kwenye maisha yako siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Hautakufa tena, utaishi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Natamani tuombe sana leo. Haleluya. Natamani tuombe sana leo. Natamani niombe na watu wachache ambao wanaumwa. Wewe kama unasikia kuumwa, sogea hapa mbele tuombe. Unasikia unaumwa chochote, sogea hapa mbele. Unaumwa, sogea mbele hapa. Damu ya Yesu. Hebu inua mikono yako juu. Funika macho yako.
Basi mtanifuatisha sala hii. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunakuja kwako sisi watoto wako, tumekukosea Mungu, tunakuja kwa toba, tunaomba tusamehe.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunakuja kwako. Sisi watoto wako tumekukosea Mungu, tunakuja kwa toba, tunaomba utusamehe.
Tumeabudu miungu mingine, tumetegemea miungu mingine, hatujakupenda Mungu.
Tumeabudu miungu mingine, tumetegemea miungu mingine,
Tunakuja kwako, tunaomba toba na rehema.
tunakuja kwako,
Mungu tunaomba tusamehe. Mungu tunaomba tutakase. Mungu tunaomba tuoshe. Mungu tunaomba damu ya Yesu ipite kututakasa.
tunaomba damu ya Yesu ipite kututakasa.
Mungu tunaomba damu ya Yesu ipite kutuosha kwa uovu wetu.
Mungu, tunaomba damu ya Yesu ipite kutuosha kwa uovu wetu, tutakaswe na damu ya Yesu kwa matendo yetu, tutakaswe kwa damu ya Yesu kwa fikra zetu, tutakaswe kwa damu ya Yesu.
Tutakaswe na damu ya Yesu kwa matendo yetu, tutakaswe kwa damu ya Yesu kwa fikira zetu, tutakaswe kwa damu ya Yesu. Tunakuja kwako Mungu, tunaomba tusamehe, tunaomba turehemu, tunaomba tusamehe, tunaomba turehemu, tunaomba damu ya Yesu itubadilishe, tunaomba damu ya Yesu itupatanishe, tunaomba damu ya Yesu itukomboe, tunaomba damu ya Yesu irejeshe mahusiano, tunaomba damu ya Yesu itupatanishe kwa upya, tunaomba damu ya Yesu ituumbe kwa upya, tunaomba damu ya Yesu ituponye kwa upya.
Tunakuja kwako Mungu, tunaomba tusamehe, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu, tunaomba damu ya Yesu itubadilishe, tunaomba damu ya Yesu itupatanishe, tunaomba damu ya Yesu itukomboe, tunaomba damu ya Yesu irejeshe mahusiano, tunaomba damu ya Yesu itupatanishe kwa upya, tunaomba damu ya Yesu ituumbe kwa upya, tunaomba damu ya Yesu ituponye kwa upya.
Amen. Tulia, mtumishi anaenda kukuombea.
Baba.
Katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme wa falme. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili ambayo Bwana limesimama madhabahu yako. Unajua nini kinachowasumbua ndani ya miili yao? Hayo magonjwa yako ndani yake yakatoke kwa damu ya Yesu. Toka nje, achia. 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 Hayo magonjwa sikia, tunayachoma kwa moto na kwa damu ya Yesu. Hayo magonjwa toka, achia. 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 Napeleka moto. Napeleka moto kwenye mwili. Napeleka moto. Moto wa Roho Mtakatifu. Toka nje, achia. Toka nje, achia. Toka nje, achia. Toka nje, achia.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hivyo vifungo sikia, tunaachilia moto kwenye vifungo, tunaachilia moto kwenye hiyo miili, hayo magonjwa toka, achia, toka, achia, toka, achia. Haya, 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 napeleka moto, napeleka moto,
Ewe magonjwa, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
uliyeingia kwa njia ya toka, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kwa moto, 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 kwa moto. Ewe ugonjwa huwezi kuvumilia kwa moto, kwa moto na damu ya Yesu, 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 kwa moto na damu ya Yesu. Huo moto, huo moto, huo moto, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Huo ugonjwa huwezi kuvumilia kwa moto na damu ya Yesu, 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 kwa moto na damu Kwa moto na damu ya Yesu, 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 kwa moto, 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 kwa moto.
Toka nje, achia.
Ewe ugonjwa, shika moto, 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 shika moto.
Kwa jina la Yesu,
Kuvumilia kwa moto na damu ya Yesu, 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 kwa moto, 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 Kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu.
Chomoka, chomoka ndani yake.
Huo ugonjwa huwezi kuvumilia kwa moto, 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 huwezi kuvumilia. Kwa moto na damu ya Yesu, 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 kwa moto na damu ya Yesu.
Toka, achia, toka, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu. Wewe ugonjwa, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto.
Naachia moto, moto,
Kwa moto na damu ya Yesu, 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 kwa moto na damu ya Yesu. Tunapeleka moto hiyo madhabahu iliyokushikilia, tunapeleka moto hiyo Mungu iliyokushikilia, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu,
Kwa jina la Yesu. Madhabahu za kipepo, madhabahu za magonjwa mlioko ndani, toka, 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 toka achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu Kristo.
Makutano yote tusogee mbele tuombe pamoja. Makutano yote karibu tusogee. Tuweze kuomba pamoja makutano yote. Praise, praise.
Damu ya Yesu inanena mema.
Makutano yote karibu. Tuombe pamoja. Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inatutakasa.
Inatutakasa.
Damu ya Yesu inatutakasa.
Inatutakasa.
Oh, inatutakasa. Inatutakasa.
Inatutakasa.
Inatutakasa.
Inatutakasa.
Damu inatutakasa.
Inatutakasa. Inatutakasa. Damu inatutakasa. Hebu nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yote miwili kwa Yesu. Nyanyua mikono kwamba tunasarenda kwa Yesu. Nyanyua mikono kwamba tunahitaji msaada kwa Yesu unaotoka patakatifu pa patakatifu pake. Nyanyua mkono kwa Yesu, alafu nipatishe sala hii. Baba, katika jina la Yesu. Ongeza sauti. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja kwako watoto wako. Tunaomba toba na rehema. Tunaomba toba na rehema. Tunaomba Mungu tusamehe. Tunaomba Mungu tutakase. Tunaomba Mungu tuoshe. Tunaomba Mungu tuoshe kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tunaomba ipenye damu ya Yesu kwenye mioyo yetu, kwenye mioyo yetu, kwenye nafsi zetu. Tunaomba damu ya Yesu ifanye mabadiliko, ifanye mabadiliko, ifanye mageuzi, ifanye mageuzi katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tunaomba damu yenye nguvu, tunaomba damu yenye uwezo ipite kwenye mioyo yetu, ipite kwenye akili zetu, ipite kwenye fikra zetu, ipite kwenye fahamu zetu, na kila agano lililofanyika juu yetu tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hilo agano likawe mbadala. Damu ya Yesu ikawe mbadala kuvunja hilo agano, kuharibu hilo agano, kusambaratisha hilo agano.
Tulia, tulia. Inua mikono yako, tulia. Iko nguvu inashuka. Yes. Sema, ee Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa kila aina ya maagano ambayo yaliwekwa kwa kujua au kutokujua. Jioni ya leo ninafuta hayo maagano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninayafuta hayo maagano yanayoshikilia maisha yangu nisifanikiwe. Na naomba sasa, ee Bwana Yesu, ukanitoe kwenye maagano kwa damu yako, kwa damu yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafuta, ninafuta, ninafuta hayo aina ya maagano ambayo yaliwekwa na wazazi wangu, yaliwekwa na babu zangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ikiwa nimelishwa kwenye ndoto kwa njia ya chakula, nayafuta sasa Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta hayo maagano, ninafuta hayo maagano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaharibu kila aina ya vikao ambavyo vimekaliwa kwa ajili ya kuvuruga maisha yangu. Jioni ya leo ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaharibu kila aina ya mtandao wa kuzimu ambao umeshikilia maisha yangu isifanikiwe. Navunja kwa damu ya Yesu, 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 kila roho ya kichawi inayoshikilia maisha yangu jioni ya leo ninavunja, ninavunja kwa moto, kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila roho ya kichawi ikatoke ndani yangu, ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, katika damu ya Yesu Kristo tunaachilia damu yenye nguvu, tunaachilia damu yenye uweza, tunaachilia damu yenye mamlaka, tunaachilia damu ya patanisho, tunaachilia damu ya ukombozi, tunaachilia damu ya urejesho, tunaachilia damu ya urejesho.
Haya, omba, usinyamaze. Tamka neno, Yes,
Hiyo damu ya Yesu, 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 ipite sasa damu ya Yesu, ipite sasa damu ya Yesu, ipite sasa damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, kwenye ile agano iliyokushikilia, kwenye ile agano iliyokushikilia, kwenye ile agano iliyokushikilia, damu ya Yesu ipite, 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 kwenye ile agano, kwenye ile agano, kwenye ile agano, kwenye ile agano ya kichawi, kwenye ile agano ya kichawi, tunapeleka damu ya Yesu, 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 hilo agano livunjike sasa kwa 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 damu ya Yesu, hilo agano la kichawi livunjike sasa kwa damu ya Yesu, hilo agano la kichawi livunjike sasa kwa damu ya Yesu, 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 hilo agano la kiganga, hilo agano la kiganga, hilo agano la kiganga livunjike sasa kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto na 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 damu ya Yesu, kwa moto damu ya Yesu, kwa moto damu ya Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, hakuna pale wa kuvumilia, kwa moto na damu ya Yesu, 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 hilo agano haliwezi kuvumilia kwa nguvu ya damu ya Yesu, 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 kwa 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 damu ya Yesu. Hilo agano la chakula, hilo agano la chakula, tunapeleka moto, moto na damu ya Yesu, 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 moto, moto,
Agano, Agano,
kwa moto, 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 ile tumbo ishike moto, ishike moto, ishike moto, ishike moto, moto na damu ya Yesu, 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 moto, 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 moto. Huwezi kuvumilia kwa moto na damu ya Yesu, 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 huwezi kuvumilia. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu. Hilo agano la chakula, hilo agano la chakula, tunapeleka moto, moto na damu ya Yesu, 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 moto, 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 kwa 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 moto. Ile tumbo ishike moto, ishike moto, ishike moto, ishike moto, moto na damu ya Yesu, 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 moto, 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 moto. Huwezi kuvumilia kwa moto na damu ya Yesu, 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 huwezi kuvumilia. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu. Hilo agano la chakula, hilo agano la chakula, tunapeleka moto, moto na damu ya Yesu, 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 moto, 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 kwa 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 moto. Ile tumbo ishike, ishike moto, ishike moto, ishike moto, moto na damu ya Yesu, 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 huwezi kuvumilia kwa moto na damu ya Yesu, huwezi kuvumilia kwa moto na damu ya Yesu, huwezi kuvumilia. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu. Hilo agano la chakula, hilo agano la chakula, tunapeleka moto, moto na damu ya Yesu, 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 moto, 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 kwa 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 moto. Ile tumbo ishike moto, ishike moto, ishike moto, ishike moto, moto na damu ya Yesu, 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 moto, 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 moto. Huwezi kuvumilia kwa moto na damu ya Yesu, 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 huwezi kuvumilia. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu. Hilo agano la chakula, hilo agano la chakula, tunapeleka moto, moto na damu ya Yesu, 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 moto, moto, kwa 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 moto. Ile tumbo ishike moto, ishike moto, ishike moto, ishike moto, moto na damu ya Yesu, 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 moto, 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 moto. Huwezi kuvumilia kwa moto na damu ya Yesu, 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 huwezi kuvumilia. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu. Hilo agano la chakula, hilo agano la chakula, tunapeleka moto, moto na damu ya Yesu, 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 moto, moto, kwa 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 moto. Ile tumbo ishike moto, ishike moto, ishike moto, ishike moto, moto na damu ya Yesu, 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 moto, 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 moto. Huwezi kuvumilia kwa moto na damu ya Yesu, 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 huwezi kuvumilia. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu. Hilo agano la chakula, hilo agano la chakula, tunapeleka moto, moto na damu ya Yesu, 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 moto, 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 kwa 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 moto. Ile tumbo ishike, ishike moto, ishike moto, ishike moto, moto na damu ya Yesu, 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 moto, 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 moto. Huwezi kuvumilia kwa moto na damu ya Yesu, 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 huwezi kuvumilia. Kwa moto, kwa
Yesu,
Kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Yesu,
Toka, achia madhabahu.
Kwa moto, kwa moto na damu ya Yesu.
napeleka moto, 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 moto.
Moto na damu ya Yesu. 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 Moto, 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 moto.
Damu ya Yesu inapita.
Moto na damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita kama moto, kama umeme.
Kwa moto, kwa moto na damu ya Yesu. Kwa moto na damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa moto na damu ya Yesu. Kwa moto na damu ya Yesu. Kwa moto na damu ya Yesu. Kwa moto na damu ya Yesu.
Toka adui, toka adui, toka achia, toka adui, achia, toka adui, achia, toka adui, achia.
Kwa moto na damu ya Yesu. Kwa moto na damu ya Yesu. Kwa moto na damu ya Yesu. Yesu, bado hawezi kuvumilia. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, Mungu aliyekuwa hai. Kwa moto, Mungu aliyekuwa hai. Kwa moto, Mungu aliyekuwa hai. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto na damu ya Yesu, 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 moto, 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 moto.
Ukawe uzima
Kwenye ulimwengu wa roho tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, moto na damu ya Yesu, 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 moto na damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Ewe madhabahu, vunjika kwa jina la Yesu, toka achia, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Hizo nguvu za giza, shika moto, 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 shika moto, haya maagano, shika moto.
Wewe madhabahu, vunjika, toka, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, roho ya kipepo chomoka ndani yake, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia. Damu ya Yesu inapita kama moto, kama umeme, damu ya Yesu katika jina la
Kwa moto na damu ya Yesu, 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 kwa moto na damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo tunashusha moto, tunashusha moto, tunashusha moto. Toka, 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 toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, chomoka ndani yake, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka achia, toka achia, toka achia, chomoka, chomoka, toka roho chafu, chomoka ndani yake, mwachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaachilia moto na damu ya Yesu, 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 tunaachilia moto na damu ya Yesu. Mahali popote, mahali popote tunaachilia moto na damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu za giza, kwenye hizo madhabahu za kichawi, tunaachilia moto na damu ya Yesu, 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 tunaachilia moto na damu ya Yesu. Hakuna kamwe
Haya, tunapeleka moto.
Ewe roho chafu uliyeshikilia mtoto huyu, chomoka ndani yake,
utakayovumilia. Kwa moto na damu ya Yesu, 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 kwa moto na damu ya Yesu.
Panda mondoke, panda mondoke, panda mondoke. Wenu wapangaji, panda mondoke, panda mondoke.
toka achia, toka achia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la
Kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu,
Yesu. Toka niachia, toka niachia, toka
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
katika jina la Yesu,
niachia, toka niachia,
tunakuamuru,
katika jina la Yesu, kwa
toka niachia.
tunakuamuru kwa moto na damu ya
jina
Fire!
Yesu, kwa moto na damu ya Yesu,
toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Fire!
achia, kwa moto na damu ya Yesu, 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 kwa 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 jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe adui, toka, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, ukawe huru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu kabisa. Fuatisha maombi haya. Tunavunja laana za ukoo. Sema, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu. Naisogelea tena hii madhabahu nikivunja kila aina ya laana za ukoo, navunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninavunja hayo maagano, hayo maagano yaliyowekwa na ukoo wangu, ninayavunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hayo maagano ya ukoo
hii madhabahu nikivunja kila aina ya laana za ukoo, navunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninavunja hayo maagano, hayo maagano yaliyowekwa na ukoo wangu, nayavunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hayo maagano ya ukoo yaliyoshikilia maisha ya watoto wangu wasifanikiwe, nayavunja sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hayo maagano ya kifamilia yakabomoke, yakabomoke, bomoka, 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 damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, bomoka, bomoka, kwa damu ya Yesu, tunabomoa hayo maagano familia, tunavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka achia, toka achia, toka achia.
yaliyoshikilia maisha ya watoto wangu wasifanikiwe, nayavunja sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hayo maagano ya kifamilia yakabomoke, yakabomoke, bomoka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, bomoka, bomoka, kwa damu ya Yesu. Tunabomoa hayo maagano ya kifamilia, tunayavunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia. Endelea kuomba, omba, usinyamaze, omba.
Toka achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maagano ya kifamilia, hayo maagano ya kifamilia yanavunjika kwa moto, yanavunjika kwa moto, yanavunjika kwa moto, yanavunjika kwa moto, yanavunjika kwa moto. Hayo maagano ya familia, hayo maagano ya familia yanavunjika kwa moto, yanavunjika kwa moto, yanavunjika kwa moto, yanavunjika kwa moto. Hayo maagano, hayo maagano, hayo maagano, vunjika kwa moto, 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 huwezi kuvumilia, huwezi kuvumilia, kwa moto, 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 hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano, vunjika kwa moto, vunjika kwa moto, vunjika kwa damu ya Yesu, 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 hilo agano, vunjika kwa moto, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, hilo agano haliwezi kuvumilia, kwa moto na damu ya Yesu, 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 kwa moto na damu ya Yesu. Hilo agano linavunjika kwa moto, linavunjika kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu. Hakuna, hakuna, hakuna agano litakalosimama mbele ya moto wa Yesu, mbele ya Mungu, mbele ya Mungu aliyekuwa hai. Hilo agano lipate kuvunjika, hilo agano lipate kuvunjika kwa moto na damu ya Yesu, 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 kwa moto na damu ya Yesu. Hilo agano la chakula, hilo agano la chakula livunjike sasa, livunjike sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pasuka kwa damu ya Yesu, pasuka we agano kwa damu ya Yesu, pasuka we agano kwa damu ya Yesu.
Pasuka, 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 pasuka.
Hauwezi kuvumilia kwa moto, hauwezi kuvumilia kwa moto, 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 kwa moto. Hakuna agano utakalovumilia kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu. Hilo agano la ukoo haliwezi kuvumilia kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu.
Hebu inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuniponya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa kila roho za adui, kila roho za kipepo, kila roho za kichawi. Navunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu kwenye familia yangu ninavunja hizo roho za kichawi, hizo roho za kimaulete, ninavunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaharibu kila roho, kila roho, kila roho inayoshikilia maisha yangu nisifanikiwe. Jioni ya leo, kwa damu ya Yesu ninavunja, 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 zikavunjike kila ngome za adui, zikavunjike kila ngome za adui, zikavunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zikavunjike kwa damu ya Yesu, zikavunjike kwa damu ya Yesu. Hizo roho za kipepo zinabomoka, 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 zinabomoka kwa jina la Yesu. Omba, omba sasa, vunja, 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 bomoa, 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 bomoa hizo roho, bomoa, bomoa,
Tunabomoa hizo roho, tunabomoa hizo roho, tunabomoa hizo roho, tunabomoa hizo roho, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
bomoa, bomoa, bomoa,
Tunabomoa hizo roho, tunabomoa hizo roho kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hizo roho, hizo roho, hizo roho, hizo roho tunazibomoa kwa damu ya Yesu, tunazivunja kwa damu ya Yesu, tunazipindua kwa damu ya Yesu, tunaziangusha kwa damu ya Yesu, tunazipindua kwa damu ya Yesu. Hizo roho, hizo Hizo roho kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, ziachie sasa kwa damu ya Yesu. Hizo roho ziachie sasa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakuna kitakachosalia kwa damu ya Yesu, hakuna kitakachosalia kwa damu ya Yesu, hakuna kitakachosalia kwa damu ya Yesu.
Inua mikono yako juu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu Kwa kuniponya.
kwa kuniponya. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa ulinzi wako.
Kwa ulinzi wako.
Naomba sasa.
Naomba sasa.
Ukae pamoja nami.
Ukae pamoja Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Nakuomba sasa.
Nakuomba sasa.
Ukae mlinzi wangu.
Ukae mlinzi wangu.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye familia yangu.
Kwenye familia yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kila roho.
Kila roho zinafuatilia Maisha yangu.
ambazo maisha yangu. Nazivunja sasa.
Nazivunja sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Watoto wangu.
Watoto wangu.
Nawaleta.
Nawaleta.
Kwenye madhabahu yako.
Kwenye madhabahu yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ikiwa wamechukuliwa ushirikina.
Ikiwa walichukuliwa Kwa ushirikina.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Nawarejesha.
Nawarejesha.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Narejesha.
Narejesha.
Uchumi wangu.
Uchumi wangu.
Narejesha.
Narejesha.
Mali zangu.
Mali zangu.
Ambazo zimechukuliwa.
Ambazo Zimechukuliwa.
Na wachawi.
Na wachawi.
Ambazo zimechukuliwa.
Ambazo Zimechukuliwa.
Na waganga.
Na waganga.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Zikarejee.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninarejesha.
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 Mali zangu zilizochukuliwa na wachawi. Na zikarejee sasa. Zikarejee sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, katika enzi takatifu, tunakutukuza Mungu, tunakuinua, tunakupa sifa na heshima Yesu Kristo, kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu ya uzuri wako, kwa sababu ya ubora wako Mungu Roho Mtakatifu, vile ambavyo Mungu umetuponya, vile ambavyo Mungu umetufungua, vile ambavyo Mungu umetuganga katika mioyo yetu. Tuna kila sababu ya kukuazimisha, tuna kila sababu ya kukutukuza, tuna kila sababu ya kusema asante Mungu wetu, kwa sababu umetufungua, kwa sababu umeteswa katika giza, lakini Mungu leo umetuweka huru. Tunakupa sifa na heshima Mungu wetu, tunakupa sifa na heshima Mungu wetu, maana hakika ni wewe Mungu uliyotenda, maana ni hakika ni wewe Mungu uliofanya. Mioyo yetu na kuazimisha wewe, mioyo yetu na kuabudu wewe, mioyo yetu nakupa sifa na heshima Mungu wetu, katika damu ya Yesu Kristo. Nami Mungu Roho Mtakatifu, ninasi ulinzi wa kimbingu ukawe juu ya watoto wako hawa, e Bwana, wanapoondoka mahali hapa Mungu, ninasi malaika zako wa ulinzi wakapate kutangulia mbele zao katika damu ya Yesu Kristo, wapate kulindwa na nguvu zako Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wapate kutetewa na msaada wako Mungu unaotoka patakatifu pa patakatifu pako, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Wale wakorofi, wale wenye ila mbaya, wale wachawi na waganga wanaowafuatia Baba, katika damu ya Yesu Kristo tunakusihi Mungu mwenye nguvu, ukashike ngao na kigao, Yesu pate kuwatetea, Yesu pate kuwapigania katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Na wale wanaofuatia njia zao zikawe giza na utelezi katika jina la Yesu Kristo, na malango yao yakapate kulindwa na wewe Bwana usiku na mchana katika damu ya Yesu Kristo. Maana Mungu Roho Mtakatifu, watoto wako wa Bwana jioni ya leo wamekukimbilia wewe Mungu ili wasiaibike, nasi kama watumishi wako Jehova tunaye.